Atafungwa hapa. Yanga atafungwa hapa.
Wakina Fiston Kalala Mayele, Juma Shaban, Jesus Moloko ni nyumbani kwao hapo. Kina Lomalisa wamesema wanataka kuandika historia tena wakiwa nyumbani na wanakuja kuwafunga Mazembe afu wakiwa nyumbani kwao.
Tunawajua wale watoto ni watoto wa nyumbani hapa, na wanajua TP Mazembe ili kwa wakati ya nyumba yao. Na ya Mazembe wakati ya nyumba yake, wakati anasilikaka atasilika mbaya. Wanajua wao wenyewe. Tulikuwa na Mayele hapa na timu ya nini ya Mazembe hapa.
Lupopo.
Tulikuwa na timu ya equipe nationale. Tulikuwa na Mayele hapa. Na yeye anajua kama Mazembe nyumba yake pa kumuwina biko nguvu.
Mchezaji gani wa Yanga unamuogopa zaidi?
Atuongope, tunawafurahi tu wachezaji wa Yanga.
Mlikuwa mna doubt wa viwango vyao, lakini safari hii tumeshuhudia Fiston Mayele anaitwa kwenye national team ya TP Englebert Mazembe. Hebu mzungumzie kidogo pengine.
Abo ile
Timu ya taifa ya Kongo ameitwa.
bo timu tifu ya Kongo alikuwa aliingia hapa, washabiki wa Kongo waanza kuimba, walipenda aingie.
Wakaanza kumuimba.
Wakati walimuingiza walifurahi sana, wanampenda ni mkongomani ule.
Kwa hiyo yuko bora zaidi.
Iko sawa kabisa.
Kiwango chake ni kizuri.
Nyoni.
Na nafurahi sana.
Una lipi la kuambia sasa hawa wachezaji ambao wanakuja kesho kuperform hapa?
Wakuje ni stadi yao, wakuje wengi, wakuwa watazame maekipi wakati watapiga football hapa.
Hamko bora kwenye michuano hii ya kwa msimu huu. Pengine mnatamani kufanya bora msimu unaokuja.
Tunajua kama tuko waine na hapa tunafaa nguvu tubebe hata simu watatu.
Yes.
Njoo
Pengine kuna fedha kidogo muichukue kwenye kundi.
tutachukua tu tufike kwa ile fasi ya tatu ile. Tutachukua kesho.
Ligi ya Tanzania lakini unaifuatilia vipi kwa
Inapiga vizuri. Inapiga vizuri.
Kwenye ligi ya Tanzania mchezaji gani ambaye pengine unamuona ni bora zaidi kwa timu zote za Tanzania?
Namuona mdogo wetu alitoka hapa Kongo hapa nani?
Nani? Anacheza timu gani?
Ana Simba anapiga na Simba.
Beki.
Baleke.
Jean Baleke ndo ambaye unamuona kama mchezaji mzuri kwa sasa.
Baleke huyu. Naona mchezaji mzuri sasa anatoka Kongo me championa ya kule anaonyesha mabitano.
Yes.
Ni mchezaji mzuri anaonekana.
Hata jana pia amescore dhidi ya Raja Casablanca.
Wewe unasema
Jana aliscore dhidi ya Raja Casablanca.
Amefunga dhidi ya
wewe anacheza vizuri sana ule.
Unafikiri nini ambacho kimefanya Mazembe mmeshuka kidogo hivi sasa?
Bo tunajua ile tutaongea ile ni mambo ina kati ya nyumbani tutaongea kama
Okay, hayo mambo ya ndani.
ya ndani, ile ni mambo ya ndani.
Lakini mna uhakika wa kufanya vizuri tena?
Tutafanya vizuri. Mashu kidogo hapa tuna prepare champion ya sasa inakuja hapa. Ya namba 8 hapa tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri na waentraîneur wa sasa watakuja na wazueri wengine tuongeza paka.
Mnavyosema kwamba nyie hapa haondoki mtu bila kufungwa. Na Young Africans nao wanasema vile vile kwa Mkapa huwaga hatoki mtu bila kufungwa. Pengine nini siri hasa ya uwanja huu wa nyumbani kwa TP Mazembe?
Tunajua nyumba yetu, tunajua ile tutaongea, tunajua ile tutatengeneza kwa machi ya kesho. Kwetu sisi ni machi ya mwisho. Machi ya mwisho tunaanza prepare ligue ili itakuwa ajabu. Sasa ili kuprepare ligue yetu tunaongeza wajueri wengine na waentraîneur wengine.
Kuna mchezaji ambaye mngetamani kumuongeza kutoka kwenye ligi ya Tanzania?
Weko wengi, ile iko ndani yetu, hatuisema hivi.
Wako.
Tunajua wewe uko wa Tanzania na tunajua hatutasema.
Na kuna timu kutoka Tanzania zinataka kuja kuwachukua wachezaji TP Mazembe.
Kawa nakuja Mazembe na Tanzania wanaongea vizuri, watawapatia. Kawa natafuta wazueri tutawapatia. Na sisi kawa tutatafuta wazueri Tanzania tutabeba. Wanaongea vizuri.
Ni kama ligi ya Tanzania imewapromote sana wachezaji ambao wamekuwa TP. Mmeitazama namna ambavyo wanaperform vizuri.
Tunawafahamu vizuri, wazueri mingi tunawafahamu sana.
Ligi ya Tanzania imewakuza.
Tutawachukua kule wengine tutabeba.
Mtawachukua?
Tutawachukua.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani, nafurahi.
Kwako.